Unajua watu wengi, watu wanatoa maoni yao, lakini mara nyingi nakwambia ndugu yangu Jafet, mpira ni mchezo wa maoni. Mtu akikwambia KMC tunamfunga 5, mkubalie. Mtu akikwambia Simba anashinda, mkubalie. Mtu akikwambia mchezo huu ni mgumu, mkubalie. This is football. Mpira tofauti na michezo mingine. Kuna wanachama wetu walisema tunakwenda kumfunga KMC zaidi ya goli 5. Ni kwa sababu msimu uliopita tumemfunga goli 5. Lakini mimi niliwahi kusema kwenye chombo kimoja na nafikiri kiko hapa. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unahitaji dakika 90 kutoa hukumu ya matokeo. Tumeona mchezo uliofanyika dhidi ya Yanga dhidi ya KMC. Ni mchezo mzuri, kongole kwa Yanga kwa kushinda, lakini mimi bado nasema tuna kazi kubwa sana kama Yanga kuhakikisha tunarudisha makali ya msimu uliopita. Mwalimu Gamondi alituaminisha ili uchukue ubingwa lazima ushinde goli nyingi. Mwalimu Gamondi msimu uliopita. Na ndio maana ukiangalia falsafa za Mwalimu Gamondi msimu uliopita ndio kocha pekee aloshinda goli 5 zaidi ya timu 9. Kocha pekee aloshinda mechi goli 5 zaidi ya mechi 9. Leo mechi ya tatu tunashinda goli 1-1. Kuna shida. Kuna shida, lazima tukubali. Tumeshinda goli 1 sawa. Tumecheza na KMC. Kwanza tukubali uwezo wa KMC. Lakini vipi kuhusu wachezaji wetu? Niliwahi kusema miongoni mwa timu bora kwenye bara la Afrika Yanga ipo. Na ili uwe timu bora lazima uwe na wachezaji wakubwa. Leo tuna Clatous Chota Chama, leo tuna Stephane Aziz, tuna kina Pacome, tuna Dickson Job, tuna Baka. Hao wote ni wachezaji ambao wamepambania klabu kwa jasho na damu. Hawa wachezaji hao ndio waliohakikisha msimu uliopita walitupeleka sisi mashabiki wao vifua mbele. Leo baadhi ya mashabiki ya Yanga wanatoka hadharani kusema waridhishwi na matokeo.
Nawe ni miongoni mwao?
Mimi nipo
Hauridhishwi na yale matokeo?
naridhishwa na matokeo, siridhishwi na performance. Tunacheza na timu kama KMC, timu ambayo ukiangalia bajeti yake milioni 500. Milioni, na ukiangalia 70% ya wachezaji wa KMC ni local player. Sisi tuna wachezaji zaidi ya mataifa 11 na hao wachezaji 80% wanacheza national team. Juzi tumeona hapo Diarra kacheza national team. Tumeona kina Baka amecheza national team, Azizi kacheza national team, Aucho kacheza national team. Tunakuja kusumbuliwa hapa na KMC. Tunakuja kusumbuliwa na KMC. Niwapongeze sana KMC kwa kutupa mechi nzuri jana.
Maswali haya ambayo timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zinaiuliza Young Africans zinatosha kung'amua ni matatizo gani au changamoto gani ambazo unaziona kwa wachezaji wako, licha ya kuwa wanatengeneza nafasi nyingi ambazo hivi sasa inaonekana kama ni mtihani kuzigeuza kuwa magoli.
Swali kama hilo linahitaji mtu msema kweli tu. Lakini mtu mwingine akiendelea kusema mimi ni Yanga, mimi ni nani, mimi ni Simba, hawezi kujibu hilo swali. Wachezaji wetu wamechoka. Wachezaji wetu wamechoka.
Amechoka.
Umeona jana Khalid Aucho, kuna nyakati ilikuwa natamani kumshika mtu. Na ndio maana nikawahi kusema Engineer Hersi ana kazi kubwa ya kufanya usajili dirisha dogo na dirisha kubwa. Na naamini, sio mimi, ninaamini Engineer Hersi atakuja kutuletea maigizo mapya mengi sana dirisha kubwa linalokuja.
Hersi Said.
Kwa sababu ameshaona Hersi ni muelewa wa mpira, achana na hao wengine. Hersi anaujua mpira. Na ndio maana unaona mchezaji kama Stephane Aziz Ki yuko kwenye timu yake. Sio, unaelewa? Kwa namna sasa hivi tunavyocheza, of course bado ni mapema, lakini kwa namna tunavyocheza, Hersi ana kazi kubwa ya kufanya. Project yetu mimi naamini inakwenda ukingoni. Sasa kabla haijaisha mapema, lazima Engineer Hersi akae chumbani kwake, atafakari ni namna gani kurudisha makali ya Yanga Afrika.
Lakini ukingo unautazama wewe una mbio za klabu bingwa Afrika. Huku itakuwa vipi? Umezungumza unataka kuvuka mpaka ambao ulishindwa. Kiunzi ambacho kilikuzuia ndicho ambacho unakitaka hivi sasa Mamelodi Sundowns ukutane nacho kwenye hizi hatua. Itakuwa ni rahisi?
Of course sifa za timu kubwa ni kucheza na timu kubwa. Timu kubwa yoyote ili ionekane kubwa lazima ukubali kucheza na timu kubwa ili umfunge. Sisi tunatamani kucheza na Mamelodi. Sisi tunatamani kucheza na Al Ahly, lakini Jafe tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha tunawatoa hao watu. Kwa performance hizi tunazocheza kwa local player kama KMC bado hatujaridhishwa. Mimi nasema tuna kazi kubwa ya kwenda kuhakikisha tunamfunga Huyu Esperance na Tunis, Al Ahly au na Mamelodi. Tunacheza na KMC kama nilivyokuambia ni local player tu 70%. Vipi kuhusu Esperance na Tunis? Mtu ambaye ameinvest zaidi ya milioni bilioni 10 na something. Bado hatujapata timu ambayo inafanya high pressing, bado. Bado hatujapata hiyo timu. Majibu utakuja kuyapata kwenye group stage.
Maingizo ni machache Young Africans ukiachilia wale waliokuwepo kwenye msimu wa 23 24. Nini ambacho unakiona ni sehemu ya tatizo ambalo hili hivi sasa unalizungumza?
Of course wachezaji wetu wametumika sana. Hilo nasema. Duniani kote wachezaji wakichukua ubingwa mara tatu mfululizo, mara nne, wanakuwa hawana tena tamaa ya kufanya vizuri. Na ndio maana ukiangalia timu kubwa zote wachezaji waliochukua ubingwa wengi wameondolewa. Ukienda pale Real Madrid kuna wachezaji wengi wameondolewa, wamechukua back to back UEFA Champions League. Mpaka kocha Zidane Zidane amesema mimi hapa imefanyaje? Imetosha. Kwa sababu gani? Amekinai yale mafanikio. Anaona inawezekana. Wapinzani wamesoma mbinu zake. Nini kifanyike? Nikae pembeni nipishe changamoto mpya. Unaona timu kama Madrid inamwacha mtu kama Cristiano Ronaldo. Unaona timu kama Madrid inamwacha mtu kama Casemiro. Sisi Yanga kina nani? Kuna wachezaji lazima tukubali. Our time is over. Lazima tukubali. Muda wao umefanyaje?
Umekwisha.
Umefika ukingoni. Hatuwatupii shutuma wachezaji wetu wamechoka. Hatuwatumii shutuma kwamba wachezaji wetu, lakini tukubali football ni mchezo wa namba. Football ni mchezo wa muda. Haiwezekani mchezaji akacheza miaka 35 kwenye timu yako. Na kama ukicheza mchezaji huyo kuna kitu atakupa, lakini sio mafanikio ya kombe. Na ndio maana unaona mtu kama Cristiano Ronaldo yupo kule Saudi Arabia, sio kwa sababu timu yake kuipa makombe, yupo kule kwa sababu kuipa hadhi timu yake. Sio, umeelewa? Sisi, mimi naamini kuna nyakati Engineer Hersi atakaa chini, ataona assessment gani afanye juu ya wachezaji ambao yupo nao.
Lakini wewe uliwaambia kwamba uwanja waliokwenda kuanza mazoezi ule wa KMC una shida, kwa sababu tayari Simba alishauanza, alafu wao wanavamia. Ulisema siku ile, kwa nini mlienda uwanja wa KMC?
Hey, ni kweli nilisema moja sababu ambayo inatufanya sisi, moja ambayo sababu sisi hatufanyi vizuri Jafe, sisi Yanga na Simba tunafahamiana vizuri sana.
Sasa waambie maana yake siku ile sasa. Wachezaji wote wanapita.
Mimi na wewe hatuifahamu Simba, wala mimi na Kisugu hatuifahamu Yanga na Simba. Hilo litambua. Kuna wazee wana miaka zaidi ya 100 wapo hapa. Kuna watu hapo zaidi ya miaka 80 wanaijua nje ndani Simba na Yanga. Sisi tunajitahidi tu kuzizungumzia, kuzipa brand timu zetu. Lakini hakuna kosa lilolifanya Yanga kama kwenda KMC kufanya mazoezi. She, kila nyumba ina miko yake. Simba na miko yake. Sisi tumekwenda kuingia kwenye miko ya Simba.
Kona yeye alivyokuja kucheza Azam msimu jana aliingia kwenye
Uliona alilalamika vile? Si umeona alivyolalamika? Hey,
Kisugu alikuwa wa kwanza kuulilia ule uwanja.
ni maoni yake na haya pia ni maoni yangu. Miongoni mwa kosa ambalo tumelifanya ni sisi kwenda KMC kufanya mazoezi. Kwa nini tumekwenda KMC tujiulize? Kwa sababu Simba yuko pale. Inawezekana tulikwenda kwa sababu ya kumpa pressure Simba. Sijui maneno. Inawezekana tulikwenda KMC kwa sababu kumpa pressure nani? Simba. Lakini inawezekana Simba alijipanga zaidi. Inawezekana Simba alijua kwamba huyu lazima afanyaje? Si mtani. Si unajua mambo ya watani. Mtani utakachokifanya, mtani utakachokifanya na kesho atafanya.
Kuchangamshana kidogo.
Na ndio maana ukisikia kesi ya mchezaji kudaiwa timu fulani na huko kwenye timu fulani unafanyaje?
Anadaiwa.
Nadaiwa.
Na mnadaiwa pia.
Sijui.
Augustine Okrah, Magical Magician.
Anatudai? Una uhakika?
FIFA kule hujaona lile andiko, ile barua?
Asimu sina.
Kweli simu hauna.
Simu sina. Natumia kiswaswadu.
Okay, wadau wameshalisikiliza watalifanyia kazi.
Tutawashukuru. Lakini lazima uelewe kwa namna vilabu vyetu vya Simba na Yanga hivi sasa tulipofika, ni kosa la jinai sana kuletewa kesi kutoka FIFA. Kosa la jinai sana. Kwa sababu wakati sisi tunacheza dabi wenyewe kwa wenyewe, kuna vilabu vikubwa barani Afrika vinakaa vinatuangalia. Sijui umeelewa? Leo hii sisi ligi yetu tupo kwenye nafasi ya 5 ya 6 kama sikosei.
Ya sita, ya sita, ya sita.
Lakini hii nafasi ya 5 na ya 6 haikuletwa na KMC wala na Mungo. Hii nafasi imeletwa na Yanga na Simba. Vipi sasa wachezaji kule wanaona kwamba mbona ile klabu inapambana kwenda kwenye hatua ya kwanza, alafu wachezaji wanadai? Ndio maana mimi nasema kwa hapa tulipofikia Yanga na Simba, tuondokane kwenye haya mambo ya kudai wachezaji. Yanga yapo haya mambo na Simba yapo. Kwa taswira tunajenga mbaya. Tunatamani kuja kucheza wachezaji zaidi ya kina Aziz Ki. Watakujaje wakigundua kwamba Augustine Okrah anadai pesa? Watakujaje wakijua kwamba Ayubu Lakred anadai pesa Simba? Watakujaje kumuona Sawadogo anadai Simba? Huku tutoke.
Lakini naamini kwa namna wanaopambana viongozi wetu, baada ya miaka miwili mitatu mbele, hizi kesi za wachezaji kudai zitakuwa zimekwisha.
Hazitakuwa na nafasi.
Hazitakuwa, zitabaki huko huko Ken Gold, IF, Singida, si ndio zipo huko? Zitabaki huko huko. Lakini sisi baada ya miaka miwili mitatu mambo ya kudai wachezaji kwenye timu zetu itakuwa yameondoka.
Aliyekuponza amechukua man of the match.
Nani?
Deborah Fernandez Mavambo.
Hakuniponza. Mara nyingi nakwambia mpira unahitaji uelewa. Kuna wengine wanasimama kishabiki, lakini kuna wengine wanasimama kishabiki kama wadau wa mpira. Sasa mimi nilisema Deborah ni mchezaji mzuri, watu wakaniataki, tena wengine mpaka matusi ya mama yangu wamenitukana. Lakini kutokana na sisi watu wa pwani ni waungwana, tumeamua kufanyaje?
Ai.
Tumefunika kombe mwanaharamu apite.
Mwanaharamu apite.
Sasa tujiulize, wale bodi wa ligi ni mamluki waliompa Deborah man of the match?
Kwa sasa hivi unaonekana mamluki tayari.
Tujiulize, wale waliompa Deborah man of the match jana ni mamluki? Wamemuona Deborah kwa performance. Tena jana Mwalimu Davis amemwambia Deborah kuwa huru uwanjani. Kuwa angalia balaa alilofanya.
Kuwa huru, usijibane.
Angalia balaa alilofanya Deborah jana.
Fernandez Mavambo.
Sijui umenielewa? Jana akamwambia kuwa, kamwambia Ngoma cheza hold midfield namba 6. Wewe nani Deborah cheza namba 8, zunguka ndani ya uwanja.
Zunguka unavyotaka wewe.
Afu angalia. Ukihesabu mashuti ya Simba alopigwa, Deborah kapiga zaidi ya 30%.
Ya mashuti ya Simba Sports.
Hey. Kwa hiyo anapofikia kipindi mchezaji akifanya vizuri, wewe kama mdau wa mpira mpongeze, sio dhambi.
Sasa kwa nini wanaanga hawakuelewi ile mali?
Wataelewa.
Wataelewa taratibu.
Wataelewa. Wataelewa taratibu. Kama bodi ya ligi imethibitisha kwamba jana amekuwa man of the match, wataelewa.
Wataelewa.
Wataelewa taratibu. Mpira si mchezo wa macho. Mpira si mchezo wa maoni. Kuna siku watakuja wataniambia, why Dosso ulisema vile?
Na watakuomba msamaha.
Hiyo ni hiari yao.
Dossa tusamee.
Kwa sababu kuomba msamaha ni hiari. Hakuna kitu cha hiari kama kumwambia mtu nisamee. Inawezekana ukamkosea alafu bado ukaendelea tu kuzungumza naye, naye akakuchukulia fair tu. Lakini lazima tukubali kwa namna Simba wanavyocheza. Kwa namna Simba wanavyocheza dakika 90 wanavyoanza na maliza vile vile. Wanavyoanza na maliza vile vile.
Vile vile.
Huu ndio ukweli. Spirit, yani miongoni mwa kitu ambacho kinapa ushindi Simba ni spirit. Bado ni mapema kusema Simba ni bora. Bado ni mapema kumzungumzia Ateba ni bora. Kutokana na Ateba kuna wachezaji wameondoka wana namba zaidi yake.
Sahi.
Kuna mtu kaondoka, Jean Baleke kaondoka na magoli 8. Kuna mtu kaja dirisha dogo pale, nani? Fred funga funga. Kaondoka na magoli zaidi ya 7. Si umeelewa? Hawa wote wameondoka kwenye ubora. Lakini kizuri kinafanyaje?
Kinajiuza.
Ipo siku tutakuja kuthibitisha ubora.
Kama ambavyo mlikuwa mkimzungumza Clatous, leo ni Deborah Fernandez.
Deborah, kwani Chama tuliwahi kumzungumza vibaya?
Vizuri.
Niliwahi kukwambia ukienda Santiago Bernabeu, ukienda Santiago Bernabeu, uwanja mkuu wa Real Madrid, mpaka leo wanakuambia hawamjui Messi.
Lakini
Mpaka leo. Lakini chama cha soka duniani FIFA kinamwambia wewe Messi ni mchezaji bora duniani mara 8. Sio, unanielewa? Sisi tulikuwa tunamsema Chama sio kwa shida alizokuwa nazo. Tulikuwa tunamzungumzia Chama kwa namna performance yake, kwa namna anavyowasaidia Simba Sport Club. Na ndio maana sisi kama Yanga kupitia Engineer Hersi alikiri hakuna mchezaji anayetamani kucheza timu yake kama Clatous Chota Chama. Na sio Hersi tu. Khalid Aucho aliwahi kuzungumza baada nafikiri final game. Alisema mchezaji mimi ninakuwa na desire kucheza na timu moja ni Clatous Chota Chama. Hersi kwa dakika hii alisikia mawazo ya Khalid Aucho. Akapambana akahakikisha leo Chama yuko wapi?
Young Africans.
Hey, kwa hiyo sisi tulimlaumu Chama kwa sababu ya mazuri yake.
Project za Simba Sports zina nafasi kubwa ya kufaulu kuliko za Young Africans.
Yeah, of course swali lako linaendana na ukweli. Duniani kote watu wanahama, watu wanahama. Ukifuatilia mpira utaona timu kama 15, unaona jinsi wanavyohama kutoka kuchukua wachezaji wenye majina makubwa, wanainvest kwenye vijana wadogo. Ukienda Southampton, ukienda Manchester City. Manchester City kuna wachezaji wake wakubwa wameamua kuwapa mkono.
Kwa heri.
Mfano Mahrez, baada ya kupata ubingwa mara 3, Guardiola akamwambia Mahrez tuache. Wakamleta dogo mmoja Mbrazili. Nafikiri amepewa jezi namba 26, simjui jina lake. Watu wadau wa mpira watanisaidia. Ni mdogo tu. Lakini ukienda mbali, Madrid unaona project yao ina mchezaji ana miaka 16 anacheza ligi kuu. Wanampa dakika 5 10 za mwisho, wanaamini.
Msimu mmoja, misimu miwili, huyu atakuwa ni tegemeo letu. Sijui umeelewa? Lakini nenda Barcelona, kuna dogo na miaka 18, 17 anaitwa Yamal sijui. Sijui umeelewa? Ni project ile kilichosababisha Barcelona wakafeli muda mrefu, walichelewa kuzinduka. Sijui umeelewa? Waliwang'ang'ania kina Messi, kina Xavi, kina Iniesta, kina Busquets, kina Pique. Huku Madrid anajifanyaje? Anajichengenua, analeta mmoja mmoja, mmoja mmoja mpaka Madrid imekuwa complete. Angalia sasa Barcelona wanavyopata tabu. Kwa hiyo project ya Simba kuna uwezekano mkubwa kesho na kesho kutwa ikaja ikatupa tabu sisi kama wananchi. Na ndio maana nikamwambia Engineer Hersi ahakikishe kabla nyumba haijaanguka hizi nguzo zifanyaje?
Lakini hizi ejigo mlikuwa mnazifurahia kipindi zinakuja.
Zisimame.
Kwa nini hamkupaza sauti kipindi cha dirisha kubwa?
Ndio maana nikakwambia kila timu ilikuwa inatamani kuwa na mchezaji mkubwa. Sio umeelewa? Kila timu inatamani kuwa na mchezaji mkubwa. Sisi tulitamani muda mrefu kuwa na Clatous Chota Chama. Na tunaamini miongoni mwa historia ambayo tumeitengeneza sisi kuwa na mchezaji bora kwenye bara la Afrika kuwa kwenye timu yetu Clatous Chota Chama. Hilo tunajivunia na tunawapa sana pongezi viongozi wetu. Lakini project ya leo ni project ya wachezaji wadogo. Nimekutajia mfano wa timu. Unaona Simba pale kuna wachezaji, sidhani kama kuna wachezaji wana miaka 30 wakazidi watano. Ukimuondoa Shabalala, ukimuondoa Kapombe, hata ukiondoa kina Shemaloni wale. Kuna kina Ngoma ya umenikumbusha.
Kina Ngoma au Fabrice,
Lakini unaona kuna project nzuri inatengenezwa. Wapo kina Chasambi.
kina Hamza wapo.
Wapo kina Hamza, unamwona mchezaji mzuri anazima kabisa namba 5. Si umeelewa? Lakini wapo wale kina nani Balua. Unamuona mchezaji mdogo anavaa jezi namba 10 kwenye klabu ya Simba. Anaitwa nani?
Aua
Ni mdogo kabisa, ukimwangalia uso wake tu unajua ni nani?
ni mdogo,
Ni mdogo. Unaona kwamba Simba target yao sio ubingwa msimu huu. Lakini wanaamini misimu miwili mbele Simba itakuwa tishio kwenye bara la Afrika.
ufalme wake utarejea.
Utarudi, mimi naamini utarudi kama ukizingatia matakwa ya kuitengeneza timu. Kwa sababu kuna timu zinaua timu zao kwa sababu wanakuwa na tamaa ya kuuza wachezaji. Unaona mfano mzuri kilichoumiza Azam FC. Azam ilikuwa imeshakaa kwenye reli, lakini imemuondoa mchezaji mmoja tu, kwangu mimi mmoja tu, Kipre Junior, timu imeanguka.
Kipre Junior.
Wamekuja tena wamemuondoa Yusuf Dabo, timu imezidi kuanguka. Leo hii Azam haipo tena kwenye tano bora, wakati hakuna timu ambayo tulitarajia itafanya vizuri kama Azam FC.
Wamejivuruga wao.
Wenyewe. Lakini naamini engineer ni mtu mwelewa sana, tofauti na watu wengine. Kuna watu wengine hawasioelewa, engineer ni mwelewa, na ndio maana ukienda ukitizama mechi ya Al Ahly na Gor Mahia, kuna mchezaji mmoja anaitwa Morrison pale Gor Mahia amezima hatari ile mechi. Engineer Hersi baada ya mechi kumalizika akamfuata bwana mdogo, njoo njoo tupige selfie.
Fuata
Kwa nini akapiga selfie? Kwa sababu ameappreciate kwamba huyu dogo ni mchezaji, na mimi naamini Engineer Hersi atahangaika naye yule mchezaji.
mzuri, hakikisha anatua Jangwani.
Atahangaika naye. Hersi mimi namjua ni katili. Atahangaika naye Jafi. Utaniambia.
Mwendo huu kwenye mbio za marathon, hizi marathon za ligi kuu soka Tanzania bara, unawatazama wapi Young Africans
Bado anatizama kwenye nafasi yao ile ile ya ubingwa ile ile.
ya ubingwa?
Kwa sababu bado hajapoteza. Bado tuna mechi mbili mpaka tatu.
Hajapoteza.
Tukishinda hizo mechi sisi tuna nafasi kubwa kuchukua ubingwa. Tuna mechi ngapi? Tatu. Tukishinda hiyo mechi sisi tuna nafasi ya kufanyaje? Ya kuchukua ubingwa. Ukienda kwa Simba, Simba wao wenyewe hawalali. Wanaiwaza michezo hii, wanaamini tukishinda hiyo michezo miwili sisi Simba tuna nafasi ya kuchukua ubingwa.
Miwili.
Niulize michezo gani?
Aha, moja.
Ukirudi kwa Simba, Simba hivi sasa wanaumiza kichwa. Wanajiuliza tutamfungaje Yanga? Simba focus yao sasa hivi wanaulizana tutamfungaje Yanga, na wanaamini tukimfunga Yanga mwari yule pale.
Hamna kuwazuia.
Simba wanajiuliza vizuri, tutamfungaje Singida Black Stars? Sio maneno vizuri. Simba wanajiuliza tutamfungaje Yanga? Simba wanajiuliza tutamfungaje Black Stars? Kutokana na Simba ameshafunga Azam, kuna timu gani nyingine ya kuisumbua Simba?
Au ioni.
Ukimuondoa Yanga, ukimuondoa Singida Black Stars, nani mwingine?
Wampe anywe kahawa leo. Mpe anywe kahawa leo, kaongea sana.
Eh bana, dosa ya kawa hii. Kamata 2000.
Kuna timu gani unaiona?
Chukua hii 2000 dosa. Chukua hii. Utakunywa kahawa.
Sio, unanielewa vizuri? Eh bwana, kuna kiatu changu nimeweka pale, mtu wa Simba anilipie kiatu mnashushaini pale. Wewe nilipie pale.
Nakulipia mimi.
Ah, anali ay, watu wa Simba. Ampe jamaa.
Leta hapa. Shika mwenyewe. Achia, achia. Ah, shika hapa.
Bana sawa.
Ataenda kulipa kwa.
Huu ndo utani wetu wa jadi sasa. Huu ndo utani.
Wajadi.
Sasa hivi Yanga anawaza atamfungaje Azam. Ingawa unamuona Azam anacheza vibaya dhidi ya Mashujaa. Ingawa unamuona Azam amepoteza dhidi ya nani, ya Simba. Lakini Azam akicheza na Yanga anabadilika vibaya. Kwa hiyo Yanga anakaa kwenye chumba chake cha habari. Anamsoma Azam, tutamfungaje? Tutamfungaje Singida Black Stars? Tutamfungaje na Simba? Yanga akishinda hiyo michezo mitatu, Yanga anakuwa bingwa wa nchi.
Yule pointi tatu mnazo pale.
Bana Dossa uko vizuri?
Lakini ili Yanga ashinde hizi michezo, lazima afanye kazi ya ziada.
Hivi Nasoro yupo karibu hapa anasikiliza? Anasikiliza? Ameenda mbali?
Sijui unaelewa vizuri? Ili Simba naye amfunge Yanga, ili Simba naye amfunge Singida Black Stars, lazima afanye kazi ya ziada.
Kwa hiyo asilimia ni 50 kwa 50.
Yanga na 70%. Kutokana ni bingwa mtetezi.
Lakini mazungumzo yako yanaweka 50-50.
Sikiliza, kutokana ni bingwa mtetezi. Kwa sababu dunia nzima kipaumbele cha kwanza mtu anapewa ubingwa ni bingwa mtetezi. Dunia nzima. Ukienda Uingereza, nani tunampa nani nafasi ya kwanza kwa bingwa? Mtu anakuambia Manchester City. Ukienda kule Bayer Leverkusen, nani Ujerumani, wanakuambia Bayer Leverkusen. Moja timu yake ipo. Moja ana spirit ya winning ya msimu uliopita.
Uliopita
Na ndio maana akakwambia Yanga ana 70% ya kuchukua ubingwa. Simba ana asilimia ngapi?
30. 30.